Kwa uhalali.
Wala wewe upaswi kuwa na wasiwasi ati. Si nilisema nitakamilisha ile na ninakamilisha wa mke wangu. Sasa wewe hapa ni kujiachia tu, eh?
Kweli mume wangu, yaani nina furaha usiku wangu wa kwanza wa harusi yangu leo.
Kweli wafurahi.
Sana, yani nitautumia vizuri ipasavyo, yani utafurahi, utaenjoy, yani utawaza kwa nini sikumuoa mapema huyu binti. Unajua kuna vitu nilikuwa sikufanyii kwa sababu nilikuwa nategea mpaka unioe, unajua?
Basi mimi nikajua muda ule waondoka pale wakasirika, nikajua tena ishakuwa tafulani. Kumbe tu ilikuwa hasira za mara moja.
Ah,
Wachana naye tu, yule ni mjinga ati.
mume wangu, unafikiri maneno yale utaacha mtu kukasirika? Yaani kwa sababu tu mimi nakupenda nataka unioe. Nilikuwa nataka unioe.
Kweli eh. Ah, basi sawa, we hapa twajisosomola, twala hii fungate hii, nataka fungate twaitumia hii.
Wewe Jeba. Jeba. Jeba.
Wasema nini tena weye?
Njoo huku. Naomba uje tuongee.
Mbona vipi mbona?
Hebu wacha kwanza.
Sitaki.
Wacha niende kamsikilize kwanza ataka nini. Akileta ujinga na mlamba makofi mie, aenda akalale kule. Sio wasiwasi.
Jamani, ni chatu au ni mdomo limesimama hapa?
Wacha nimsikilize, aone huyu. Tamlamba makofi aenda lala.
Mbona usije chumbani kulala mpaka saizi? Na sio nani, sio tabia yako.
Wewe wajua mimi leo nafunga ndoa, nafaa kulala huku, niko kwenye fungate ati. Mpaka nimalize saba ndo naja huko.
Sasa vifungo vyako mimi vinanihusu nini? Yaani wewe ufunge ndoa mimi nianze kuwa business, hiyo business yangu niache kazi nifanye kazi. Mimi vinanihusu nini ulivyovifunga?
Wewe wacha kujitoa fahamu juu, wacha ujinga weye. Nilileta mpaka ustazi akueleza hapa mambo ya ndoa yalivyo. Na nishakueleza kwamba ndoa yafaa kupanga zamu, eh? Kwa hiyo sasa kabla hapa sijapanga zamu yafaa nimalize siku 7, yani namaliza fungate eti. Natulia huku ndo naanza panga zamu.
Ustazi ya nini? Ustazi ya nyoko. Mimi nichokitaka jamani uje ulale chumbani huko. Mimi nimekumisi nianze kuhangaika barabarani naombaomba wanaume wa watu.
Wewe sikia, kama unaona kulala peke yako uwezi, wamwamsha mama hapo aje kulala huko na wewe akusikilize hali yako.
Hivi unajisikia kwenye masikio yako? Mimi nikamwite mama aje kulala na mimi, mama yako ananilalaga. Uliwahi kusikia mimi naam nikamwite mama yako aje chumbani kwetu?
Sasa waanza matusi wewe, waanza matusi.
Sio matusi.
Sasa nasemaje? Siji kwako mpaka nimalize 7. Na lafungate kwa mwenzako ndo nianze panga zamu, na ushantibua. Nitapanga zamu na anza kupanga ya huko. Yaani nikimaliza 7 apanga siku 2 hizo za kulala huku zinakuwa 9, ukae ukijua hilo.
Chagua. Mnabebana huko na nguruwe yako hiyo poli, mnakuja kulala huku au mimi nibebe virago vyangu nije tulale huku?
Siji popote na lafungate namaliza ndo naja huko. Siji popote, nenda kalale huko.
Last chance tena again.
Nasema uende ulale huko, siji popote.
Huyo nguruwe unamleta huku au mimi nakuja huku?
Siji popote, uende ulale huko. Wewe waleta ujinga, mimi nakwambia nalala huko, siende lala huko.
Sogea huko. Jamani, hebu nionyeshe sehemu ya kulala mimi.
Sasa una chumba chako lakini mbona hivyo?
Yaani kalikuja kanajifanya nikafanya kazi, kumbe kama malaya tu. Naomba ulale huko.
Wewe achana naye, wewe si twalala, yeye aache ujinga huyo.
Je, kwa mume wangu tunalala wote kitanda kimoja?
Yeye atajua, yeye ataenda yeye, wewe acha silale.
Mume wangu, mimi siwezi kufanya kitu kingine kwa ajili ya huyu mwanamke. Lazima nikufanyie kile ambavyo nitakufanyia.
Njoo.
Naomba unipe.
Naomba nishuka.
Huyu mwanamke una matatizo gani wewe?
Nipe shuka ulizotunzwa kwenye harusi au walikupa vibakuli tu akina mama yako hakukupa shuka. Ili shuka nikupe mimi. Naomba shuka. Naomba nishuka. Mimi siwezi kulala mbali na mme wangu.
Mimi mwanamke wako tutakosana. Jamaa tunakosana.
Wewe aleta ujinga huyu.
Tutakosana na huyu mwanamke wako.
Jamani tunaomba mashuka uliotunzwa.
Basi mimi naomba nikalale sebuleni.
Wewe waenda wapi na huku ndio chumbani kwako? Mimi nasema huku wewe chumbani kwako, waenda lala wapi bwana? Achana naye huyu. Wewe ndio lala hapa huyu.
Jamani msipige kelele.
Huyu alala hapa hapa.
Naomba ulale huku mme wangu.
Lala hapa atachoka ataenda kwake huyu. Achana naye. Nimwangalie yeye na kumbatia yeye, amwache mama huko akakuangalia huko. Lala wewe. Kweli nakwambia wewe lala, ataenda huyu atoka mimi arudi kesho. Unajua ulale.
Wewe njoo huku.
Sasa sijui ulale huku mwanzo. Sijui ulale huku mwanzo.
Tulia huyu. Huyu aweza kukufunya huyu, wewe njoo lale, mimi nalala hapa.
Jamani, naomba usogee huku. Mtoto anataka joto lako.
Wewe nini lakini mbona hivyo wewe?
Jamani, na wewe una kiere.
Nampiga.
Wajua si zamu yako wewe.
Hapo nitakudunda nakupiga.
Uleta ujinga, wajua si zamu yako.
Afu asinipige.
Asikupige, wamfuata kwake wewe, wamfuata kwake
Jamani. Kwake ni wapi? Anajua uchungu wa kiwanja.
Achana naye bwana.
Yes, ni spare tire.
Achana naye na unaongea naye wa nini sasa ugeukie huko ulale bwana.
Nataka nikumbatie mimi.
wewe. Waleta ujinga, ujinga, unalala utaenda kulala huko.
Nakwambia wewe utaenda leba.
Wewe
Utaenda leba leo, utaenda leba.
Kwani ananipiga na wewe upo?
Unaenda leba, unaenda leba nakwambia wewe.
tulia huko. Wewe wataka mwenyewe. Tulia walala, kama wataka walala huko utatoka nje.
Lakini kalishauti.
Basi tulia, kama walala lala huko.
Natulia.
Niache, si zamu yako leo. Waleta ujinga wewe. Unagombea na kupiga visigino hapa.
Na mimi nataka joto lako. Mtoto anataka joto.
Tulia wewe.
Mtoto wa nyoko toka.
Hili ni gumba hili.
Utaniulia mwenzio ndo kwanza leo siku ya kwanza utamuua. Mbona hivyo huyu? Lakini mwanamke alikoje hili?
Nini lakini?
Hivi ulikuwa unaishi naye vipi
Waleta ujinga wewe.
Wewe na shida yako.
mwanamke? Ulikuwa unaishi naye vipi huyu?
Wewe na nini?
Ndio maana na kuoa wewe, kwa sababu huyo aleta jinga huyo.
Wewe.
Anipi raha huyo.
Uje huku nakwambia wewe baba ya nini kwa nini?
Kwani wewe mwanamke unataka nini? Unataka kufa au unataka kuzaa leo leo wewe?
Mimi wiki hii imebaki ta.
Tulia basi, tulia. Tulia, tulia, tulia. Wataka kulala huku tulia.
Kifinye.
Tulia basi.
Naomba nikifinye.
Wataka kulala huku tulia. Au wataka kupiga?
Nataka joto lako. Sijalala huku mimi na godoro kwangu.
Yote walichukua kwa mgongoni, tulia huko. Mahaba ya dhati nanishukia.
Tindi.
Wadai haya mambo alifanyia mageni wewe. Waenda kunkosha mie.
Jamani, fanyeni hivi tuoge. Jichanueni tuoge jamani.
We vipi?
Waenda wapi sasa?
Mnajivuta nini? Twendeni tukaoge jamani. Mpaka mnajivuta kama vile sijui mmeonana jana wakati mna miaka 4 mnazini kwa asili.
Wewe waenda wapi huko?
Tunaenda kuoga kwa sheria ya dini inasemaje? Unachomfanyia ndio unachonifanyia mimi. Kwa hiyo ukienda kuoga na huyu tunaenda kuoga wote.
We mwanamke wewe. Chunga. Wewe wakati wangu sasa hivi upo. Subiri na wewe muda wako ukifika na wewe utaenda kuoga naye. Sasa hivi naomba uniache upo.
Kwa hiyo hapo ulikuta wakati unazurura, kwa hiyo kwako wakati umeushika, si ndio?
Sikiliza wewe bwana, usitake nikakukalanga makofi mimi wewe.
Wewe usinikoromee. Wewe usinikoromee.
Bwana achana naye twende tuka.
Zamu yako bado.
Hey, jamani, aya
Sikiliza jamani.
Zamu naipanga mpaka nimalize huku.
aya aya aya. Hili timbwili la nini asubuhi yote tena mlango wa bafuni? Kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Si huyu spare tairi.
Siateli ndio nani?
Mimi sio spare tire, usiniambie mimi sio spare tire.
Wewe ni spare.
Mimi asilete mimi spare tire.
Eh, Shazi.
Wewe.
Nimekuja kutafuta amani hapa.
Huyu ndo spare
Ningekuwa spare tire asingenioa,
Wewe
tairi.
asingenioa.
nisikilize, mimi nataka
Ningekuwa spare tire asingenioa.
Hapana mama, siwezi kumsikiliza.
Spare tire yuko huko nje, sio hapa ndani.
Spare tairi ndio maana kuolewa mke wa pili.
Spare tire isingetolewa. Kwenda huko wewe.
Ungekuwa kwanza ungesema nini kwanza?
jamani!
Utaniumiza huyu.
Huyu anakaa na
Mimi na sio nisimpige huyu mwanamke wako, mimi nampiga namuumiza.
Usimpige, aleta ujinga huyu.
Wewe huyu mbona asikii
Wewe tulia, tulia wewe.
Ananipa kesi.
naye?
Mama
Huyu ananipa
Nisikilize na
huyu ndiye
kesi huyu.
wewe nisikilize.
mkorofi.
Jeba, haya yote unayataka wewe. We ni limbukeni, ni mshamba, ni nini? Unashindwa kuweka mahaba ndani kwako, unakuja kuweka bafuni. Kwa bafu gani hasa ili ulete mahaba? Eh?
Sasa mama, mimi nalafungata zinaenda na mke wangu. Huyu aona wivu, haya mambo hajawahi
Mimi ndo
Wivu
fanya.
namshangaa kinachofanya mume.
gani?
Jamani!
Jamani, mimi wananionea wivu jamani.
Siku zote si alikuwa anaishi naye hapa, kwa nini asiwe na nani?
Maisha yangu kama vile na watachi.
Nisikilize Jeba, unajua kabisa mwanamke wako uliomuoa bi mkubwa, dishi linayumba antena, ukiweka hivi haiendi, ukiweka hivi haiendi, bomu la kutupa. Unachukua mke wako mpendo na mwegeshea ndani, fanya mahaba yako chumbani huku ukija zuga bomu hili.
Hey, mama tumuogope nani?
Kwa hiyo huyu ni mpendwa gani?
Tumuogope nani? Sasa huyu wewe naomba unitulie.
Ana upendwa gani?
Wewe mwanamke wewe, nitakuja wewe utaenda kuzaa siku sio zako.
Wewe una upendwa gani?
Achana naye huyu, aona wivu, hajawahi niosha
Niachane naye vipi?
Wewe
nongo.
Tuondoke bwana mama
nisikilize.
Jamani,
tukaoge, twende.
Hajawahi niosha nongo.
mnanipigia kelele
Sasa nini?
Hajawahi niosha nongo huyu.
sasa.
Unaona? Waona?
Jeba mwanangu, Jeba mwanangu,
Hakuna atakayepita hapa kaburanga na mbwa zenu.
utajua mwenyewe. Ukitaka kula matokeo ushike mkono, nisikilize. Nyie kaonyesheni mahaba yenu ndani. Huyu mwacheni. Utakapomjengea bi mdogo nyumba nzuri yenye bafu zuri, basi kila kitu utafanya mwanangu. Lakini hapa itakuwa timbwili, mtajaza watu wanangu. Twendeni ndani, najua Shazi unanielewa vizuri
Hakuna atakayepita hapa.
Mama huyu mnamdekeza, tatizo mnamdekeza huyu. Mimi ningemnyoosha, nataka nimnyooshe huyu, wewe muache.
Wewe uninyosha
Na
Huyu dishi
unakwarura.
kunyoosha wewe bado.
limeyumba.
Nakwambia wewe,
Mkatafute bafu ishi.
Nyingi.
Naenda mjengea safe container huyu. Wewe una wivu wewe, hujawahi niosha nongo hata siku moja, hata siku moja hujaniosha nongo wewe.
Nenda kamnunulie. Kwenda.
Nakaa mimi hujui hata kunisugua, nenda wewe basi uoge huko.
Maneno ndio hayo.
Nasema hivi.
Sasa hebu mwache, achana naye, twendeni
Jinga.
Safe container kamnunulie na vikontainer vya babu.
wanangu.
Yaani nasemaje nyie mbwa? Yaani hapa ogi mtu.
Umeyataka.
Freshi, yaani freshi. Kamnunulie na container ya kuwekea chakula. Kabura ngade mbwa zenu. Hakuna mtu atakayepita hapa jamani. Choo nimekijenga kwa uchungu. Hii mnajua gharama za choo na bafu. Hakuna mtu atapita hapa. Nakaa hapa mpaka giza linaingia. Yaani nasema hivi, mnajua gharama ya kujenga nyumba na choo. Nilivyokuwa nanunua ile tenki la gharama mlikuwepo. Mbwa zenu nasema, hakuna mtu ataoga mpaka giza linaingia. Labda sio mimi muwaya ambaye nina elimu, nimesoma ziko hapa. Hapa mpaka giza liingie, stoki chooni. Kaburangane. Hapa hapa nimegomea hapa stoki. Yo. Hamna kuoga na ukuru tumlale nao. Mnakaa mnapandana kama mbuzi humo ndani, mje mtumie bafu langu. Mnajua gharama zake. Sitoki.
Hey, karibu.
Asante.
Sijui utapotea, umekuja siku moja tu.
Yaani lakini nimepotea hata hivyo, kuna kona kona nyingi mpaka nimefika hapa.
Karibu, hata hivyo umejitahidi.
Asante.
Tunu. Tunu. Njoo na mkeka.
Nimekuja siku ya harusi tu lakini yaani nimesahau umejengeka.
Na ugeni.
Eh. Haya, asante. Tangu amefika yaani tunaonana tena leo.
Mama umekuja.
Karibu.
Umepajuaje?
Nimezunguka nimeulizia, baba nimeulizia huko kote. Nimesimama hapa.
Sky, kamletea mgeni soda. Haya. Na karanga. Haya.
Ah, hapana, mimi soda tu. Soda tu. Haya.
Kwa hiyo ndio umetoka huko umemwita mama mkwe mwenzako. Kwa hiyo mpo hapa mnajiachia, si ndio? Nakuuliza we mama mchawi, kwa nini ulimfukuza mamangu kuleta huyu mama mkwe huyu aliyezaa kinguruwe kinako kinajihangaisha hangaisha hapa nyumbani? Yaani sikia niwaambie, anyway, mimi nimesoma ziko hapa, sina maelezo mengi. Lakini nachotaka mjue ni kitu kimoja. Kuanzia kule ulikotoa miguu yako wewe na nili na miguu yako hiyo na kama katambuka za zamani. Kote ni kwangu, ukikata kuja hivi, kote ni kwangu. Na hati ya nyumba niko nayo mimi jamani. Kwa hiyo muda wote naweza ikapaki gari nikaiuza ili sehemu na nyie nikawauza humo humo. Nikawauza kabisa. Hapa sio kwenu, sio mnaeka miguu yenu jamani, na miguu yenyewe mmechoka choka, miguu yenyewe yamepasuka pasuka kama safu kaki sijui za 200. Naomba mkimaliza hapa mtoke. Yaani unajisikiaje mtoto wako ameolewa mke wa pili? Yaani kama spare tire kimtu kama cha kuongeza, yaani kama nyongeza. Halafu unacheka cheka.
Mwenzangu kazi unayo.
Kazi nayo, kazi nayo.
Nimechelewa.
Ila mimi hata simwandaa film.
Hii hapa mama.
Haya, asante. Sasa ongeza na glasi.
Nikachukua glasi.
Sasa wewe. Eh?
Jamani, mume wangu uchungu.
Eh?
Mtoto anatoka mume wangu.
Tuondoke bwana, achana naye.
Mtoto anatoka, yo mawe.
Huyu haumu mwenzako, basi twende kwanza tuwakupeleka hospitali alafu
Yo mawe, yo mawe. Yo mawe.
Ah bwana, mimi
tuaende.
Yo mawe nafa.
sitaki huyu mwanamke wako mwenye anaendekeza sana.
Mtoto anatoka. Mtoto ametoa kichwa.
Waja nini tena?
Yo mawe, yo mawe nafa.
Eh? Eh? Wajisikie tayari?
Yo, uchungu najifungua jamani, tarehe leo mume wangu.
Ah, tuende hospitali sasa. Hebu nyanyuka tuende hospitali. Eh? Tuende hospitali kama tayari. Twende.
Muongo huyo bwana, ona anapofanya hivyo, unamwona anachokifanya huyo mwanamke wako.
Si wewe waona mwenzako huyo anajisikia uchungu tena wataka twende
Jamani, nilale hapa.
Anajisikia uchungu wapi?
wapi?
Unamwona mtu muongo kabisa, wewe muone kama anaongopa hapo wewe.
Mawe, nakufa mume wangu jamani, mimba.
Aongopa nini? Si alia huyo aumia mwenzako jamani.
Twende bwana, mimi nakwambia twende, achana naye huyo.
Si aumia uchungu wasema muongo, eh?
Sasa msikilize wewe mwanamke wako.
Mume wangu weka kwa hapa juu jamani, weka kwa hapa juu mume wangu.
Sasa wewe waonuna tena sio vizuri, hebu twende. Nyanyuka twende bwana. Hebu acha ujinga sasa, kama waumia twende hospitali.
Mtoto anataka kwa hapa. Nataka harufu ya kwapa.
Salifu yako hapa ndo ya kuponya.
Nataka harufu ya kwapa.
Hebu twende.
Mume wangu.
Ujinga basi wewe, utanywa kwapa na nini?
Mtoto anataka harufu ya kwapa.
Hebu unajua wanisumbua wewe, wataka kwenda hospitali ama waende wewe?
Harufu ya kwapa.
Eh?
Mtoto anataka harufu ya kwapa. Mwanangu, nataka nikulalie.
Waleta madeko eti.
Hapo nasikia afadhali.
Basi kama wasikia afadhali rudi ndani twende ndani basi. Haya. Wainuka.
Mume wangu, nataka twende ndani.
Kwa hiyo hauna uchungu wewe? Eh?
Mume wangu, utaanza ukiondoka. Twende ndani mume wangu, twende tukalale.
Ah, wewe wataka kulala wakati wajua mimi natoka. Kama wasikia vizuri wewe uende, si utatoka bwana.
Jamani, tukalale.
Ndio wewe. Hamna kulala, mimi natoka na mwenzio.
Yaani utalia sana. Yaani kwenye upande wa kulia ni mdogo, utalia mpaka utajitafuta jamani. Yaani unalia mpaka na kuonea huruma. Yaani kilichoko hapa sija nikwambie. Mimi Jeba ananipenda. Yaani mimi kukohoa kidogo tu tayari ameisha kuja kwangu. Eh? Yaani wewe hapa ambacho naona kipo tofauti kwako na Jeba. Yaani ninachokiona nikikitafuta hapa ni kimoja tu. Yaani alikuwa anakugongea kwako. Kipindi anakuja huko kwako, alikuwa anakugonga tu kwa nani, kwa wizi wizi, ni mwesherika mnajificha ficha. Lakini sasa hivi ni anakugonga lakini kwa mashaka, yaani nisione mtu anayenipenda sana. Sasa una tofauti gani? Ni mchepuko tu. Yaani umekuja humu ndani unakaa kama mwizi, kila mtu anakuona ni spare tairi. Yaani una chochote kwenye hii nyumba, kila anayekuona anakuona kama mwizi. Yaani hakuna ulichobadilisha zaidi ya ndoa.
Huyo mshenzi unafikiri nitakuviza na usiniache.
Mawe, mume wangu, ya mawe, ya nachua.
Tosha, nimekwambia.
Yaani wa ya mawe mume wangu.
Nakwambia na nataka
Ya ita, mume wangu. Ya mawe, ya
tuite mwanamke simuone mwanamke wako nani?
mume wangu njoo.
Nakwambia wewe.
Ya ita mawe, ita kimwana ya mawe.
Nakwambia wewe. Unajifanya mjanja, unajua.
Mawe, ya ita, ya mawe nachua. Ya mawe, ya ita.
Nakuumiza utanitia
Wewe wafanya nini wewe?
Mawe, mume wangu. Ya mawe, mume wangu.
Wafanya nini wewe?
Mume wangu.
Nimekwambia niachie mke wako sasa.
Ya mawe,
Wampiga mwenzako wamuone na alio kwani?
Nampiga wewe umeona
Eh?
jamani, mtoto ametoa kichwa mume
anachokuja kuniambia umemsikia anachokuja kuniambia.
Waone sasa.
wangu.
Huyu
Mtoto ametoa kichwa.
Wewe wamuone mwenzako na alio.
Ya mawe.
Wewe usilete matatizo mie.
Ya mawe,
Mimi nampiga namuumiza mwanamke wako.
Wampiga nini sasa mwenzako wamuone na alio wewe?
ya mawe. Ya mtoto ametoa kichwa.
Eh? Wanataka kuleta shida waone sasa. Eh?
Ya mtoto ametoa kichwa mawe.
Waone sasa wamletea shida mwenzako hospitali basi.
Ya mawe, mtoto mawe.
Waone sasa wasababisha.
Ataniua.
Yaani nakwambiaje?
Wewe waleta matatizo wewe.
Nakwambia chagua moja kati ya haya mawili, ubaki na huyo changuda wako mwanamke wako anajiendekeza, au nibaki mimi. Na ninakwambia hivi, yani niko tayari kuondoka kwenye hii ndoa hata kama watu wakaongea kwamba nimekaa kwa muda mfupi. Lakini sio kukaa na huyo changamoto wako kwa Sijielewi na nitamnyoosha huyo mwanamke mpaka azae mwaka huu. Kukaa na yule unaliona linavyonizomea? Yaani nitalipiga.
Huyo alia huyo akuzomea nini alia huyo?
Nitampiga huyo mwanamke wako.
Alia huyo akuzomea nini wewe?
Analia nini huyo mwanamke ovyo huyo mshenzi mmoja huyo?
Eh? Mkelele na wewe.
Mawe, nimekuwa kama yatima.
Eh?
Kama mwangalie
Nimekuwa kama yatima
Twende
angalie na utakufa
mawe.
hospitali basi.
vibaya mbwa wewe, mwangalie vile.
Twende hospitali basi, twende hospitali.
Mume wangu nikumbatie.
Eh?
Nikumbatie mawe.
Twende hospitali basi.
Ya mawe.
Twende basi hospitali.
Ya mawe mume wangu.
Ah, twende hospitali basi.
Ah, twende ndani mume wangu.
Eh?
Twende ndani.
Hausikii kuumia wewe?
Ya mawe ananiua.
Alafu wewe hausikii kuumia?
Sio mume wangu, usipeleke ndani mawe.
Eh?
Karibu mume wangu na unawishi.
Wapika kama kawaida yako.
Nyosha vidole kidogo.
Ehe.
Sawa.
So wanikosha hapa ni demu umhaya. Chachuya. Eh? Wajua wakati wa Mtume walikuwa wala hiki ndio chakula chenyewe hiki. Hata ndege wafukuze vipi shambani waurudia tena huu. Acha bwana weye. Yaani huu hata kama wapika kwa shughuli watu watakula wengi. Pika ugali uone kama atakuja mtu. Wasi mchele huu chachuya, mpunga, umuhaya. Basi bwana.
Aya, karibu. Baby.
Eh?
Mbona haraka?
Subilini nala jamani.
Nakulisha.
La kuwa mtoto tena narudi zamani. Narudi zamani sasa.
Nakulisha na kuogesha na kuvesha.
Wallahi we mtoto wanikosha eh.
Unarudi utotoni.
Unajua wanifanyisha mabati yatiririka mie eh. Ala, washazima weye, nishazima bwana.
Ah. Nini?
La haula ya kuata.
Pilipili imetumbukia au? Ina pilipili au? Eh?
Walai Macho yaweza kukudanganya ati waona kitu maziwa, kumbe ni tuila nazi tu hili.
Nini mume wangu, mbona
Kwa macho chakula chavutia, lakini la pika rosti zuri walai, ukiliangalia mate yatoka yatamanisha kweli, lakini watia machumvi kibao yani.
sio kweli.
Watema nini na wapika weye sasa hapo? Eh?
Lakini mume wangu mimi mbona sijaweka chumvi nyingi kiasi hichi?
Sasa kama hujaweka chumvi nyingi basi wamtia chili. Ama wamtia mkono wa mkonole. Wamtia lingo basi humo. Chili mwana masosi yule wamtia humo.
Lakini mume wangu mimi ndo nimepika hii mboga na mimi ndo nimekadiria chumvi kabisa, najua siwezi kutia chumvi nyingi ukashindwa kula wewe.
Basi wewe kama vipi toa wali tule wali mkavu basi. Haina shida, najua wewe ukoseagi kwenye kupika wewe bwana. Labda kama mkono wateleza potelea mbali, lakini mboga tusile sasa, tola wali mkavu. Mimi wewe nikikuangalia wewe, hata kama nakula wali na chunga, hata kama nakula chunga, hata kama nakula pumba, mi pumba naona kama biliani tu. Nakuja najua twala wali huu mkavu ni mtamu tu kwa sababu atia nazi huu, hamna shida. Kula weye, kula usiwe na wasiwasi. Kula. Mimi hata kama wapika mawe wewe, mimi nala tu, wala sina shida mimi.
Jamani, mkimaliza mtoke kwenye mkeka wangu. Yaani mkimaliza mtoke kwenye mkeka wangu kwa machakula yenye machumvi kama wachawi. Kwani ulivyoolewa kupeleka mkeka, ulipewa vibakuli na mama yako huyo?
Wewe watu kutatwala wali nazi 25 hujawaipika na hujaipika wewe, tulia huko.
Freshi. Mkimaliza mtoke kwenye mkeka wangu.
Sawa, na mke wangu unajua nini? Kula na nishagundua kitu. Hii ni husda. Kula, si ule. Wewe usiwe na wasiwasi, kula bwana. Kula mke wangu. Wala usiwe na shida, mimi hata wapikia kokoto nala mie. Wallahi unajua wewe wanifanyia yani wanitoa kwa dunia hii wanipeleka sayari nyingine kabisa yani.
Nakupeleka wapi? Marekani, India, Uganda?
Wajua wanipalea mimi, unajua muda mwingine nakaa nawe mpaka nafsi yantetema hii, asikia kila muda shazba shazba tu anataka weye yani.
Baby jue mimi nakupenda sana eh. Alafu mimi napenda hichi kipua chako kile kimechongoka kama Msomali.
Na wa Msomali tena. Wallahi wewe mwanamke wanipatia, yani wajua wanibadilisha weye. Unajua nilikuwa sijui ladha ya mapenzi ati, lakini wallahi wewe wanifanya mimi nasikia burudani, najua mapenzi ni nini ati.
Bwana kweli.
Wajua hata kama sina hela najua na hela ati.
Kweli.
Wajua
Jamani, achaneni kudanganyana, una hela wapi? Kaburangane. Jamani, ana umejilaza, amka twende kliniki.
waenda kliniki gani wewe?
Jamani, mimi nimeongea jana na dokta. Nimempigia simu nikamwambia nalala peke yangu, umehama kutoka chumba changu umeenda chumba kingine. Dokta akasema ni hatari kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo nikwambia asubuhi twende kliniki. Alafu tuna wasiwasi kidogo na damu yako. Sijui ni damu imekuwa chafu, mtoto anatapika tu tumboni. Kwa hiyo twende kliniki.
Wewe sikiliza, wewe wapenda kutibua starehe za watu. Watu wa starehe wataka kuwatibulia tu starehe zao wewe. Wewe najua wewe kliniki wafaa kwenda kila mwisho wa mwezi. Kliniki gani wataka kwenda leo na kliniki gani waenda mchana wewe?
Yaani vitu vya bufara vya bunakwe, vitu vya umaskini umaskini. Na hii ni starehe, mmekaa karibu na choo. Naomba uamke twende kliniki, najisikia hali mbaya ndio.
Wewe sikiliza bwana, mimi naenda na wewe kliniki tangu siku ya kwanza tuenda kliniki kweli, wasema uende na wanaume zenu, na mimi nilienda na naenda pale napewa elimu, napewa darasa pale kabisa. Mimi nafaa kwenda na wewe kupima kliniki kila mwisho wa mwezi. Labda kama itatokea tatizo katikati na kwa hujielewi namna gani vipi, labda watakuwa na maji kidogo ama damu yatoka, ndo twafaa kuwahi kliniki.
Ndio nimeona dalili mbaya.
Lakini kama wewe wasingizia na kujua wewe waleta nongwa, hakuna dalili hiyo, twaenda mwisho wa mwezi. Kliniki twaenda mwisho wa mwezi, hatuendi leo. Kwanza nani akwambia uvae viatu vyangu wewe? Wavaa maviatu wewe, ona ulivyokuwa wafubaa, waonekana sijui vipi kama kituko yani.
Mimi viatu navaa jamani. Eh? Kuna distance utaniwekea. I'm the owner. I'm bi mkubwa, I'm owner of everything. That shoes. Mimi ndio owner, ndio sponsorship, sponsor wa hivi viatu.
Kaisiki, yani anachokuambia mume wangu ni kweli.
Umevaa hivyo viatu ni vyake vikubwa, havikutoshi, haujapendeza. Yaani bora hata ungevaa tandala zangu, lakini sio kuvaa hivyo viatu, hujapendeza. Alafu kitu kingine Kaisiki, mimi mbona nina upendo sana tu na wewe? Kwani unakuwa kama mtu yani hueleweki, una roho mbaya mwanamke. Hivi utaishije na wenzio? Unaishije na wenzio wewe?
Una nyimbo nzuri sana, una mashairi, ungekuwaga mtunzi ukasomaga huko Bagamoyo. Eti havikupendezi. Uwanja haukupendezi hiki kibuga. Yaani hakukupendezi kabisa uwanja. Sijui ujioni kwamba upendezei kwenye hii nyumba.
Wewe wachangebe wewe. Wewe kama waenda kliniki nenda zako, tuache si watu twala starehe zetu bwana. Kama waenda kliniki, mimi siendi kliniki wala siendi popote. Si ni mguu wangu hapa ngaenda popote hata.
Na mimi siendi kliniki tena. Siutaki. Acha litoto life. Kwanza litoto lenyewe lina tabia mbaya huku tumbo linajikojolea kama wewe.
Waona wivu wewe. Huo wivu waona.
Achana naye.
Na alikwambia wewe, huo wivu wako utakoma au utakonda. Bora utulie ufanye mambo ya maana.
Tunalala wote. Fanya hivi tulale.
Jamani nyie.
Sawa, wataka nini wewe hata ya?
Sasa una matatizo gani wewe? Toka basi, si utoke.
Jamani, kila mtu achukue. Jamani, naomba kila mtu achukue upande wake. Na mimi najisikia kurelax na mume wangu.
Mimi nakwambia wewe.
Jamani.
Kila mtu ale apartment yake. Wewe chukua kuanzia juu.
Wewe si wajifanya unataka kwenda kliniki, nenda, waenda kliniki gani waenda? Haujui mwenzako ajua starehe wewe, mwenzako ajua tashtiti. Wewe wapaswa kuwa mpole, ujifunze mwenzako akufunze mambo. Huyu mwanamke huyu. Huyu mwenzako alikuwa ananifanya mimi nafsi asikia baridi. Yaani mimi nikiona huyu mwenzako nafsi anitetema hivi.
Freshi.
Nasikia leo hamie. Sasa wewe hujui vitu wafaa kujifunza, ajisingizia sijui waenda kliniki, kliniki gani waenda jua la waka we.
Baby, sikia mpenzi wangu, achana na wewe, mwache.
Freshi.
Mimi hata sina shida na mimi, nina shida na wewe. Achana naye.
Ona sasa hata ajali waonekana chizi. Mwenzako hata ajali wewe lala huko, mwenzako adinamie huko.
Freshi.
Haya. Nani afaidi? Mimi naongea naye na anipiga mabusu huku.
Ndio na faida.
Freshi.
Ona anti abusu ati angalia. Anti abusu angalia.
Alafu baby sikia.
Freshi.
Leo nataka tuende tukalale mapema mume wangu.
Waona sisi
Yaani leo mapema tunaenda kujifungia ndani.
twaenda lala mapema sisi.
Freshi. Freshi.
Sawa, hujui kitu wewe.
Freshi.
Umefika sasa hivi.
Safi, karibu.
Safi, mambo mzima, salama.
Watu mzima. Sasa utokako? Basi nikajua utapotea.
Ah, mimi tena yaani hichi kijiji unidanganyi kitu kabisa.
Basi nikajua utapotea.
Leta hapa.
Karibu hapa ndio nyumbani.
Asante. Vipi mama yupo?
Mama hata yuko wifi.
Aha. Twende tukamsalimie basi.
We, kamsalimie nani? Wifi yangu.
Aha. Ah.
Wifi yule mkorofi. Yeye unaweza ukaenda kumsalimia tu kiroho safi tu. Yeye haya akakuletea maneno hayo mpaka mwenyewe ukajuta kwani ulienda kumsalimia kwa. Yaani bora tu tukae hapa mpenzi wangu tuongee, tukimaliza tunaondoka zetu.
Basi haina shida. Pange tu tuondoke. Tutoke.
Wacha haya. Yaani naruhusu kufanya umalaya kwenye eneo langu. Nakuuliza wewe tu. Wewe kaka una akili timamu kabisa. Yaani unashindwa kwenda Bukoba kuchukua vigoli ambavyo vina akili halafu havijawa used. Unaenda kubeba hili takataka. Wewe umesoma kabisa, akili yako ina chaji. Nakuuliza wewe kaka. Yaani wewe tu wewe, mama yako mpaka anapata pressure. Mama yako anapata pressure za vidonda vya tumbo, anakutafuta wewe kila siku usiku unalala nje. Unatumika tu, yaani unatumika, una expire date. Yaani sijui kama na wewe akili zimo kichwani jamani. Eh? Yaani wewe kabisa unakaa umekosa hata kuokota huko mapanzi, unaokota hii takataka hii. Ni mtu limetumika mpaka limejichokea jamani. Sijui kama hata na wewe akili zimo. Yaani sijui kama una akili jamani, nina wasiwasi na elimu yako wewe kaka. Na wewe ulishakuwa na mtu achani nywele na akaoa. Mtachezeana mpaka mtakufa. Kabulangane. Mtoke hapa, mtoe malaya kwenye kiwanja changu. Mama yako anakutafuta huko.
Nini hiki?
Usimsikilize huyu, hana akili huyu. Yaani wewe hapa ndio alivyo. Yaani ni mtu wa heka heka muda wote tu. Yaani
Asija kawa na wewe ongea ni ya kweli.
Baby. Kwa hiyo niamini. Mimi nakupenda wewe tu, sina mwanamume mwingine mimi nje huko. Yaani uko peke yako. Ningekuleta hapa nyumbani ningekuwa na mwanamume mwingine. Yaani wewe hapa ni hamnazo kichwani, hamna kitu. Anapenda kelele tu muda wote. Pole bibi wangu.
Kwa hiyo kuniambia ni chizi.
Ana akili huyu baby chizi kabisa huyu, achana naye. Baba hajakumwagia huko.
Ndio. Nani kaniwekea chini.
Kwa hiyo baby,
Acha mimi niende basi.
basi kwa pole.
Tutaonana.
Huyu achana naye. Yaani usimsikilize kabisa.
Haina shida. Usijali.
Yote anayoongea ni uongo.
Karibu nikusikilize, maana nilikuwa natoka.
Asante. Nanili nilikuwa nafuatilia watu wakaniambia we ndio kungwe ambaye ulienda kumnani bi mdogo, alafu ni maarufu ambaye unasababisha upendo wa mume wangu unaweza kurudi. Nilikuwa nataka unifundishe na mimi hata mume wangu ananili ampende yule mdogo na mimi hata tu nani tuwe na nusu nusu mapenzi, tupendwe wote.
Hivi ulivyokuwa, mume gani atakaye kupenda? Eh? Na umekuja kwa njia gani mpaka unaingia hapa kwangu?
Hapa hivi nilipita hapo nikaa nimenanili nikaja huko.
Kuna watu wamekuona wewe yote yule?
Yule mama alinyosha pale kidole akanili.
Ushanzalilisha. Mimi nilitegemea ujio wako labda kuna kazi unakuja kuomba humu ndani, lakini kumbe umekuja kufundwa. Kiukweli wewe unahitaji kufundwa sana. Hivi ulivyokuwa, hivyo ulivyokuwa, hakuna mwanaume anayemtaka mwanamke mchafu hata mara moja. Hapa tu kwa mazingira nje unaonekana hivi. Je, mazingira ya ndani yakoje? Eh? Kitu cha kwanza ambacho nitakuwa ukizingatie, mwanamke usafi. Badilika kwenye mavazi. Tenge la miaka hiyo we unalo mwilini. Tena umetoka nalo nyumbani kwako bila kuona aibu. Hapo hujazaa. Uko namna hiyo. Ukija kuzaa, si muda wote utakuwa unanuka shombo. Huyo mwanaume atakayekupenda mwanaume gani?
Hamna nanili, nilioga juzi asubuhi. Hali hii ya mimba inakuwa inasababisha nakuaga naoga mara nanili. Naoga mara mbili mbili mara.
Sawa, hakijaribika kitu. Maana hapo hujazaa tayari shombo unanuka. Ulivyoingia tu ndani humu nikajua kuna kitu gani kimeingia. Kumbe kaingia binadamu ambaye ni wewe. Badilika kwenye usafi. Unanielewa? Yaani sina cha kukufundisha zaidi ya usafi. Na hicho ndo kinaonekana sosi kubwa mpaka mumeo katoka nyumbani kwako. Kabadilike kwanza kwenye usafi. Alafu utaniletea majibu. Huyo mumeo atarudi kwako au bado ataendelea kuwa na huyo bi mdogo unayemsema? Umenielewa? Mdomo nao upunguze. Mdomo upunguze. Yaani wewe unaonekana ni wazi una mdomo. Sasa hicho kwenye ndoa wengi vinawashinda. Punguza mdomo. Kuwa msafi. Oga muda wote. Tena hasa mumeo ukijua muda huu mume wangu anarudi. Kuwa msafi, msubirie. Ushaandaa chakula chako, ushaoga, umekaa kitandani unamsubiria mumeo. Mumeo anafika, pole nyingi, ushamwandalia maji ya kuoga, kishaoga, unamuuliza kati ya maswali mawili achague moja. Mume wangu, unaanza kula chakula au unaanza kunila mimi? Yeye atakupa majibu. Utakuja kuniambia hapa kama huyo mwanaume atakuacha. Umenielewa mwali wangu? Alikadhalika mimi sifundishi mwali bure, nafundisha na hela. Sasa wewe umekuja hapa. Sijui hata kama una hela kunipa, maskini ya Mungu.
Nipunguzie hapo.
Huo mwali wangu mimi namfundisha kwa 300,000. Hiyo 300,000 nimepunguza tu kwa vile nakuona na hali yako ilivyo. Laki hizo tatu. Kitu kingine nisubiri.
Kiaja Mama nkinjumira biki kila nkilagula nkenyuma nju yenyu. Nkwija ugamuwa atali yenye.
Hapa nina kipaseli. Hiki kipaseli kimebeba vitu vingi. Sio hiki tu, ninacho kingine ndani. Lakini nimetoa hichi alau nije kukufunda nacho kidogo tu. Tunaanza na haya mafuta. Haya ni mafuta ya massage. Unajua wanaume zetu wanapokuwa huko kazini wanapitia changamoto nyingi, wakirudi miili imechoka. Kwa hiyo ili mwanaume akae sawa ni lazima umfanyie massage. Kufanya massage unajua?
Nilionaga kwenye TV tu.
Uliona kwenye TV. Ehe. Kama vile walivyokuwa wanafanya kwenye TV ndio wewe inatakiwa umfanye mumeo. Mkande kande kila sehemu yake ya mwili. Usiache na sehemu hiyo. Sehemu yoyote yenye misuli inatakiwa uichue na haya mafuta. Unanielewa? Nina huu udi. Huu umetoka Zanzibar. Mimi huwa nauza 5,000 hiki kichupa. Sawa? Udi huu una kazi nyingi. Unaweza ukasababisha ndani kunukie. Ushamaliza hapo kuoga, ushajiandaa tayari kwa ajili ya mumeo kurudi. Sio tena uvae nguo hizi unamsubiri mumeo anarudi, uwe na ka night dress. Night dress si unaijua? Ni nguo fulani nyepesi nyepesi. Udi wako choma kwenye kitezo chako, chuchumalia. Kuna hali fulani inaingia mwilini, inatengeneza manukato mazuri. Ukiachana na manukato mazuri, inasababisha pia sehemu yako kuwa ndogo. Umenielewa sijui? Kwa baada ya kufanya hivyo vitu, unamsubiria mumeo tena pale anaporudi. 5,000 nauza. Kuna hii poda. Hii poda kazi yake, ushaoga tayari, unapaka usoni, unachukua wanja wako unatia, lipstick yako unatia. Usiku wakati huo unamsubiri mumeo akiwa anarudi, inatakiwa uvifanye hivyo vitu. Viko vingi, kuna mafuta haya ya kunukia. Sawa, perfume. Kuna perfume.
Sasa nilikuwa na nili nasema hivi. Hii nani tutuji tutu. Utu tujitu twa 5,000 utu nitatununua nje nitoe kwenye nanili kwenye ka kikombe na kikombe nitaweka nje niwekemo niweke huo moshi. Sasa hivi nanili nilikuwa ninaomba unisaidie kama unipepo nitumiepo tu usiku huo hapa nifanyepo, halafu yeye nanili atavipenda, nitamwambia aje tuvinunue vyote.
Sawa.
Nitavileta mchana kesho.
Hiyo kesho mchana unapokuja, hakikisha unakuja na 300,000 yangu. Sina mwali ninayemfunda bure. Kila mwali namfunda na hela. 300,000 uje nayo. 300,500. Tumeelewana? 300,500. Kitu kingine niliyokupa ni machache. Ukienda kuyazingatia sawa, ukiyatupa sawa, lakini kajirekebishe kwenye usafi. Mwanamke usafi, yaani hiko ndo kitu cha kwanza. Sio mwanaume anarudi anakukuta unanuka shombo, mwanaume arudi akukute unanukia udi, unanukia manukato. Umenielewa?
Kwa hiyo hivi vingine naifanyaje? Ni kama poda nafanyaje?
Hii unapaka usoni, yaani vile usiku ushaoga, unajua tena muda huu mume wangu anarudi. Unatia, unapaka, wanja wako uko wapi? Paka lipstiki, yani pendeza.
Nakushukuru Kungwi. Na imani nitakuletea majibu mazuri sana. Yaani hapo kwenye makeup, kwenye nini nitajitahidi kwa kweli. Na kama asipobadilika nitakwambia natia nani mtihani mzito sana Kungwi.
Sijawahi kumfunda mwali akarudi mbilini. Kila mwali ninayemfunda lazima mumewe akamshike. Umekuja kwangu, nimekupa alau nusu, basi nenda kayazingatie. Sio uende huko kantukanishe na jina kubwa. Sio tena Kungwi kamfunda mwali hatimaye amemshinda. Miayo siyataki matusi. Sijui umenielewa? Haya, naomba tutoke.
Naamini nitashinda tu Kungwi.
Sawa.
Wewe dada wewe leo. Eh? Wewe.
Kulala hata kuandaa shuka, wafaa kuandaa shuka tuwalalaje sasa bila kujifunika?
Yaani leo ni love section. Niko romantic sector. Sitaki unani usumbufu, sitaki makelele.
Watu walala, sasa wewe walala. Ti, eh?
Yaani leo niko kwenye romantic sector. Yaani niko kwenye idara ya kukuonyesha kwamba kuna wale ambao wamesomea mahaba na maravidavi.
La haula ya kuata. Sawa wajifanya nini usoni kwako ati? Eh?
Yaani nakukumbushia KAISIKI yule uliyemtongozaga miaka ile ya 90. Ndio sasa hapa unavyoniona sasa.
Sawa wajifanya hivyo hata kama wajilemba, wafaa kujilemba upendeze, wapaka wanja ule waitwa wanja wa lulu wapaka waishie hapa. Wewe wajipaka hivi, wawa kama jini maji ati.
Yaani leo sitaki kelele zako. Leo ninaomba kabisa ujiachie mwili wako uwe show off kwa ajili ya kupata show kali kali. Naomba ujiachie kabisa. Kwanza nataka nianze na kitengo kinaitwa massage section.
Lo, yani wajinanga wewe wawa kama kibiliti ngoma ati.
Yaani leo nataka urelax. Sitaki makelele kutoka huko sijui nani sijui yule. Nataka nikufanyie vitu ambavyo hujawahi kufanyiwa mume wangu. Ujue kabisa waya tuko romantic. Vua shati.
Sawa wallahi wewe waniletea mambo yani umejiona kwanza ulivyojifanya ati.
Jiachia vifungo. Yaani leo nataka nikuonyeshe utofauti ambao hujawahi kuona. Ujue kabisa waya na sisi tumo lakini hatuvumi.
Sawa ngoja kwanza, wallahi leo. Kwa hiyo wale wataka kufanya massage leo naona mambo mageni mie.
Umeona hiki kitu kimechanganywa jamani na kashwagara na kabindizi jamani na nanka mpeleke staile. Kwa hiyo nataka nikuchukulie kidogo nikuweke hapo nikufanyie massage. Leo
Hebu kwanza usinimwagie ati. Za wafanya hivyo ndio wenzio wafanya hivyo, hata kama wafanya massage, wajiandaa kufanya massage wafanya hivyo.
kumbe nichukue kidogo. Sawa. Nilikuwa nataka nikumimine ili ulainike kwenye mgongo mpaka huko chini ishuke ya mafuta.
No.
Naomba ugeuke nikufanyie massage. Geuka mme wangu. Geuka mgongo ili nikusugue. Nikutoe uchovu wote, geuka.
So wallahi we.
Geuke jamani. Yaani hapa inabidi uwe silent. Ukifanyiwa massage.
Waniumiza sasa. Wafanya sawa, wafanya massage ndiyo mtu ajisikia la burudani. Sasa wafanya taratibu.
Na mume wangu na wewe uko romantic. Si umezoea huyo kinguruwe na kupeleka ovyo ovyo. Nataka nikufanyie massage.
Wafanya sawa, wafanya massage ndiyo mtu ajisikia la burudani. Sasa wafanya taratibu. Eh?
Nataka nikusugue kwenye nini, kwenye uti wa mgongo. Geuka.
Ala, waniumiza bwana wewe, wataka kunitoa ngozi ati. Wafanya hivyo wanisugua kama wanitoa gaga mguuni.
Kwani unaukakamaza mgongo mpaka naumia viganja? Hujui mimi ni mjamzito.
Lakini wewe wafanya wasugua hivyo waniumiza bwana, sitaki tena hayo masaji yako mie.
Kwa hiyo masaji umeshinda. Subiri sasa nikufanyie kitu kingine. Huu unaitwa huu ni ubani huu. Huu ni ubani ambao ni wa kuchoma huu. Unanukia sikia. Umeona? Hiyo ndio mahaba kaka chupa nimekanunua 5,000. Hela yote hiyo na kununulia wewe. Nimeutoa Zanzibar huko kwenye mitandao nimeununua. Nimeuagiza kwa ajili yako. Mwagiza Zanzibar huko watu wamenilete. Subiri sasa nikuonyeshe. Fanyie mahaba. Kama utarudi kwa hiyo mwanamke uniite mbwa.
Le.
Nimejipanga.
Hey. Leo naona mambo mageni yani dunia sijapata ona yani.
Yaani niko maabara hapo mafuru section. Sasa hii ni maabara unaitwa udi huu. Unanukia huu.
Yaani wafaa hivyo wamwekea mtu hivyo wajifanya wewe, wajituliza hivi hata nikija kufunua sikia wanukia utuli.
Njoo.
Hebu sikiliza bwana, hebu niache mimi. Walifanya hivyo hata kama mtu ameduda yake kichwani si yapanda sasa hapa.
Sawa kama ni vya kujifukiza.
Romantic wewe mtu wa bala wajulia wapi wajiandaa na madude kibao lakini hujui kutumia ati. Eh? Yaani ni sawa limti la pondo pale la wana matunda kibao lakini hajui mtu kuchuma namna ya kutumia kuyala. Wewe kwanza wanipaka midude mimi nasikia mwili wawasha tu hapa naoga mie kwanza ujinga wako.
Kaburangane. Hao nimekosea masharti jamani, hata ashtuki ndo kwanza anakuwa mbogo.
Yaani mama mwenzio, Yaani mwenzio napenda sana kufua. Yaani kwenye swala la kufua na kuosha vyombo, bora uniambie nifue, lakini sio nioshe vyombo. Ah, hapana, kwa kweli. Tunaweza tukagombana.
Nakuona mimi mwanangu kwenye sekta hii, wala uniambie kupika. Anakutolea kitu hicho hatari.
Na kupika unapenda, lakini hata mimi mama nimeona ila siku umepika ubwabwa umeunyosha. Ah, mama unapika.
Ah bwana, mimi napika. Hata uniwekee majungu matatu hapo. Ah, niko fast. Lakini kufua, kupiga deki hapana.
Eti Basi mwenzio nilivyokuwa mdogo, yaani mama kwenye swala la kuosha vyombo alikuwa ananikung'uta, ananipiga mimi. Lakini wapi, naambia mama mimi mwenzio bora hata nifue nguo zangu za shule, nilikuwa nafua zinanyooka safi, nguo inang'aa, shati la shule, lakini sio vyombo mama.
Si unajipenda? Ukiona mtu anapenda kufua ujue msafi.
Na kweli msafi. Haki ya Mungu.
Si wengine tumerogezewa kupika. Mimi kwa kweli kwenye kupika
Au sio? Hapo sabuni ina povu hii mama, ujue.
nakuonea huruma nguo nyingi.
Ah, zinaisha hizi sasa hivi mama, hizi hata usiwe wasiwasi nazo. Sasa hivi namaliza.
Na basi ukimaliza hilo na hili.
Hatari.
Jamani, mbona hatusalimiani jamani? Tunaangaliana jamani hivi kama mapapai jamani. Jamani mmekuwa jema kwamba tumelala tumekumbatiana. Hii nyumba mnapenda kelele jamani. Kwa nini hatusalimiani? Wewe mama mkwe, na wewe unisalimii, unaniangalia keki ya mbwega ile.
Alafu wewe uwe na adabu. Wewe umemkuta mkubwa, unatakiwa wewe mdogo ndo uanze kumsalimia mkubwa. Sio tena mama atoke hapa eti aanze kukusalimia wewe. Alafu wewe umetukuta sisi. Na siku zote salamu anayemkuta mwenzie ndo anayemsalimia.
Wewe tena ndo ukae kimya wewe takataka. Ungekuwa unajua thamani ya ukubwa, si ungenijua mimi ni bi mkubwa, ungekuwa unaniheshimu. Unaujua ukubwa wewe. Naomba uniletee maji. Kaniletee maji ya kuosha vyombo. Wewe si mfanyakazi.
Wewe Kaisiki. Kaisiki, sikiliza. Hapa tunachohitaji ni amani. Hivi kuna mtu umegombana naye? Wewe umekuja umekuta mwenzako anafua, njoo tufue tumalize tuoshe vyombo tuishi kwa amani, maisha yaende. Kwani unapenda kelele mwanangu? Ah bwana, hebu punguzaga ukali wa maneno bwana.
Bila ya makelele.
Ah.
Mimi mwenyewe napenda amani, aniletee maji. Si mlimtambulisha kama mfanyakazi? Au nadhani mimi sikumbuki? Amfanyakazi akaniletee maji ya kutumia hapa.
Wewe Kaisiki, hebu punguza ukali wa maneno. Hivi kwani unapenda ugomvi ndugu yangu wewe? Eh? Kila siku haishi maneno, kila siku haishi uchokozi. Kwa nini? Mwenzio kanyamaza, hebu mwache.
Yaani mama.
Ah, wewe fanya shughuli zako.
Wewe, full stop.
Sasa mama huu nini full stop nini sasa?
Naomba uweke shati la mume wangu hapo chini. Ulivyokuwa unananilia kukupa shati lako. Mashati ambayo nilimnunulia mume wangu sitaki uyaguse, rudisha. Unafubaisha shati la mume wangu.
Sasa mimi si shati la mume wangu mimi, he? Nisifue nguo ya mume wangu.
Walikupa mashati yake. Mnunue mashati yenu mkae mnafua mnafubaisha. Hayo nilinunua niko kwenye penzi moto moto na Jeba. Naomba urudishe shati langu hapa.
Wewe unajizima data wakati MB za kutosha unazo. Sasa mimi nitakufundisha. Nadhani mama yako hajakufundisha. Alafu wewe ni mnafiki. Toka lini ukaja kuosha vyombo? Toka nimekanyaga mji huu mimi hapa kwa Jeba, hujawahi kukanyaga kuosha chombo hata siku moja. Leo najifanya unaita vyombo kuosha kinafiki hapa.
Arudishe shati langu.
Leo nakuosha vyombo.
Wewe mama Jeba.
Toka nimekanyaga sijawahi kuona unaosha vyombo wewe.
Mama. Mama basi mwache utamuua.
Hamna, acha nimkomeshe huyu.
Mama utamuua.
Acha nimkomeshe.
Mama mwache. Mama utamuua. Mama mwache. Mama utamuumiza, mwache mama, mwachie mwenzio.
Huyu leo ngoja ni.
Mjana njoo.
Unani?
Anamng'ata. Hii. Wewe unafanya nini mwenzio? Wewe vipi? Nini mama? Pole mama.
Kaning'ata, nitakuonyesha.
Nyie huyu.
Umechokoza vitu, umechokoza vitu.
Pole mama. Hii damu. Yaani kama mwanga huyu eh. Sasa nikufunge na hiyo. Hebu subiri basi. Subiri mama, subiri basi mamangu nikufunge.
Yaani huyu kachokoza vitu.
Ngoja kwanza.
Huyu kachokoza vitu sasa.
Ngoja.
Ngoja Jeba aje.
Hii pole. Mshikilia hivi basi kwanza. Hapo inabidi tukaeke nani spirit. Tungekuwa na spirit hapo tukaweka.
Limekimbilia ndani.
Kaenda ndani. Ngoja basi mama nani. Mama basi tangulia kwanza ndani. Ngoja nisuze hii haraka haraka.
Namfuata huko huko Shazi.
Mama usiende bwana na wewe.
Mambo gani haya ati? Mama! Mama eh! Hamtoa kwanza. Sasa niwekea dawa mimi nitaka nini huyu mwanamke huyu?
Jamani, nini?
Wewe ni kitu gani kilichokutuma umwekee mwanangu matakataka kwenye maji ya kuoga? Kama sio uchawi ni nini?
Jamani mama, eh? Sifike sehemu basi hata tunanilii. Mimi niliona tu nimuungie at least aoge maji kidogo yanayonukia. Nimemisi mme wangu na mimi jamani kumfanyia matashtiti.
Ndio mwendo ulikuwa wapi siku za nyuma? Sasa hivi ndio unajifanya unampenda sana eh? Baada ya kukuletea mke mwenzio. Sasa kwa taarifa yako, hayo maji uliyomwekea ulitakiwa ujitengenezee, ujiwekee mdomoni, unywe ili mdomo wako unukie, unene mema eh? Sio unakuja unamwekea matakataka ili mwanangu aweje. Sasa kama ni dawa zako zimebuma, tumezigundua hazifanyi kazi.
Kila ninachokifanya humu ndani ni kibaya jamani. Mnataka nijinyonge labda roho yangu ndo ifanyeje? Mimi namfanyia mahaba mme wangu, wewe mme wako si ulimwacha wapi? Kwani unakuwa hivyo? Na ikamfanyia mme wako huko kijijini kwenu.
We pumbavu wewe, nenda kamwambia yeye kwambia kufundishe vizuri. Sasa kwa taarifa yako unajifanya umeondoka. Hayo maji haogi na mbadilishia maji mengine. Tafuta limbota kwingine, mpumbavu wewe. Nyumba inakushinda hivi hivi lione. Unataja kuoga maji yake ni takataka yake hii.
Wallahi mama hata ilikuwa inaweza kuwa na dawa ati.
Nishalisuuza mwanangu, we kaoge. Hamna kitu kinachoendelea hapo, kaoge mwanangu.
Sasa ataka kunifanya zuzu ama vipi huyu mwanamke ati? Eh?
Yaani nikikwambia utacheka, oga kwanza umalize uje nikwambie.
Hey. Wallahi mwanamke ashuvisa huyu. Afanya nini ati? We kama wapigwa bao na mtu mwingine wapigwa tu, wajirekebisha na mambo mengine, si maji kutia dawa. Sasa watia dawa mimi shalogwa na mtu ashakufa.
Chumba na hicho ni chumba. Hizo nondo mtastua. Mkiamua mweke na nini madirisha ya vioo, wekeni madirisha ya vioo. Sawa? Hapa kuna sebule kubwa hapo. Ulishaingia siku ya kwanza unakumbuka? Pale mtaamua hata kufanyia sakramenti. Mtakuwa mnapata pale za jumuiya na vipaimara hapo hapo, si ndio? Chumba hiki ambacho nalala Jeba na mke wake hicho. Mtakuwa mnatunzia msalaba hapa mbele mnafanya vipaimara, sawa? Yaani mradi kazi ya Mungu iende. Sawa? Kwenye upande huu mwingine huko nyuma kuna watu walikuwa wanalala. Pale mtakuwa mnaweka masista wanajiachia na kufanya jiko.
Wifi Kai, nini kinaendelea hapa?
Sio nini kinaendelea, ubebe vitu vyako utoke, watu wa kanisa wanakuja kuanza ujenzi.
Sijakuelewa bado.
Nimeuza hii nyumba kwa masista, nimetoa sadaka jamani.
Kaka Jeba anajua kama anauza hii nyumba?
Anajua hiki kiwanja cha kwake.
Muongo, subiri mimi nikamwite. Kaka Jeba!
Umesikia mchungaji? Usitishwe na makelele yote. Huu uwanja mtakuwa mnafanyia jumuiya, hata mkijenga kanisa hili ni eneo langu hili hapa. Sawa? Umesikia sasa mchungaji? Hapa mweke vioo mtoe mananili.
Wewe wafanya nini hata?
Jamani, mimi naomba tu ubebe huyo mke mdogo. Chukua matakataka yenu mtoke, nimetoa sadaka hii nyumba ya kanisa.
La haula kuata. We baba yetu ataka kufanya nini huyu? Mbona siwaelewi nyinyi hapa?
Sadaka kanisani ya kiwanja.
Hivi jamani, wallahi mimi Mungu wewe. Nasemaje?
Kama anafanya makosa mimi kwa huyu mwanamke wa Kihaya, waamua kuniadhibu hivi, naomba unisamehe Allah. Mimi najuta hati kukuoa wewe. Kama nafanya makosa mimi basi Mungu anisamehe mie. Najuta wallahi wa billahi taufiki, ha?
Mchungaji usimsikilize, badala ya mshukuru Mungu kwamba mimi hapa sijataka kuweka gesti ya uroji kuendeleza uzinzi. Nimeweka kanisa ili watu waendelee kufanya ibada. Badala ya shukuru, ana shukurani huyu. Wewe mchungaji chukua hizi yani.
Hebu lete kwanza hilo we.
Wewe tulia.
Hebu nisamehe mimi basi, hata kama kiwanja wanunua wewe, lakini mimi najenga miaka yote nilohangaika kujenga hii nyumba mpaka watu twaje tuishi humu waone kitu kidogo hati.
Jamani, toa matofali yako na hilo jumba lako. Kiwanja ni wape jamani watu wa kanisa. Toa.
We baba wasema mchungaji wewe, si ndio? Hivi angalia watu wote hawa wakaa hapa kwangu mimi, ha? Yeye mwenyewe aishi humu humu, alala humu, aje mama yake alala humu, mama yangu mimi familia izaja zalala humu, zajivunia hati tu sisi tuishi kwa mwanetu au tuishi kwa mke wetu, ha? Lakini sasa yeye atakauza hata huyo atakazaliwa hapa aenda ishi wapi hati?
Mimi nataka kufa. Kwa hiyo nataka niende mbinguni moja kwa moja. Miliki zangu zote watachukua na mimi na mtoto wangu tunaondoka duniani.
Hebu naomba mnisikilize. Kama upo tayari kutoa hili eneo kama sadaka kanisani, naomba ukae uongee na mume wako, mkiridhiana ndio utakuja ufanyeje? Utoe sadaka. Mimi siwezi kupokea sadaka ya kitu ambacho kina mgogoro kupeleka kanisani. Hivyo basi, naomba ukae na mmeo, mkae mkubaliane. Kama mkikubaliana mkaridhia, mimi nitakuja nitapokea.
Mchungaji huyu ni shetani, hawezi kukubali ile eneo liende jamani kanisani. Ana majini huyu.
Sikia, sasa mimi naomba niwaache mjadiliane. Ikishindikana sawa, ikikubalika nitakuja nitapokea. Mungu awabariki.
Ile mambo ya hivyo, mtu atakatoa nyumba.
Sio jamani hawahi tena, wewe usiniingilie mambo yako.
Wewe wauzaje nyumba twajenga watu mimi na wewe.
Mchungaji naye sijui ana elimu. Unasikiliza maneno ya watu. Jamani siyaone matakataka yamesimama hapa jamani, achukue kiwanja jamani.
Watu wa nyumba hata kauza nyumba, hebu leta kwanza, leta.
Naomba utoe nyumba yako nibaki na kiwanja changu, tugawane kila mtu cha kwake.
Hayo mambo ya tunafaa kukaa kuzingatia huko, sio hapa.
Kila mtu tugawane cha kwake. Kila mtu tugawane kitu chake.
Haya ya kisheria haya. Leta balaa huyu nini?
Ah, kaka kweli ulitoboa mhaya.
Hivi mume wangu mke wako unamuelewa wewe?
Yule bwana muda mwingine mimi nakuwa nishamzoea hati mambo yake afanye yale.
Yaani huku tunapoelekea huyu mwanamke wako leo anataka kuuza nyumba, na ipo siku atauza nyumba na watu wake walimokuwa ndani, na sio kuuza tu. Mimi tunapoelekea huku ninavyomuona mwanamke wako, ipo siku atakuja kuchoma moto nyumba na watu tumelala humo ndani kabisa. Yaani ninavyokuambia.
Yeye hawezi uza nyumba wala hawezi fanya chochote yule. Mimi namjua yule. Yaani yule apenda kufanya mambo tu ya kukalaisha nafsi wenzake, lakini hawezi kufanya maamuzi yoyote wala kufanya kitendo hawezi yule.
Wewe unamfurahia anavyokalaisha nafsi watu? Kwanza binafsi mimi ananikalaisha kiukweli kabisa, nikwambie. Ananikalaisha. Alafu kitu kingine, mimi sishindwi kumzuru yule, sishindwi kumpiga yule, sishindwi kumfanyia chochote kibaya. Na
Wewe Jeba. Wewe Jeba. Naomba utoke nje uje tuongeze masikio ya mtoto. Njoo tunanyilima hapa tuongeze miguu ya mtoto.
hivi
Nimekumisi. Wewe ni mume wangu na mata wapi?
Jeba.
Mwacha kelele bwana wewe.
Msubiri. Hivi huyu mwanamke wako akili zima kweli?
Leo hana akili. Wanataka nini bwana? Hebu toka hapo.
Twende tuongeze, nimekumisi mume wangu muda mrefu.
Yaani mme wangu ninavyokuambia huku tunapoelekea, ipo siku huyu mke wako mtambeba, mtamfunga kamba, mnampeleka Mirembe. Maana anayoyafanya mimi nicheke tu kwa kweli, nashindwa kujizuia. Vitu vya kukasirisha, alafu hapo hapo anakuja anakuletea comedy. Hivi ni comedy sana unajua.
Wewe wamzoea, tunajua katika maisha haya waweza wewe ukawa unatoka nyumbani kwako kila siku nje pale wamkuta chiza kukalaisha, wampiga jiwe aondoka. Watoka tena kesho asubuhi wamkuta nje wampiga jiwe aondoka. Ila siku ukaamka pale yule chizi usimkute, utapata na simanzi. Kwa hiyo hata kama chizi yakawa mlangoni pale kama yanaleta nani fulani tu, ndo binadamu jinsi tulivyo.
Aise. Yaani mimi inabidi tu nicheke kiukweli, nashindwa kumvumilia.
Wale usiwaze.
Nicheke tu maana vitu anavyovifanya ni vya kuchekesha.
Ninaenda.
Wewe nenda, nenda. Nenda, na tena ukiendelea kukaa hapo nakuja kukupiga mawe. Haki ya Mungu tena nakupiga wewe, utanitia kesi wewe. Kabisa ninavyokuambia.
Nenda tuache. Kwani nini? Jeba. Mimi mke wako hapana.
Chana naye yule, unajua yule afanya haya mambo, yani haona wivu. Mama wivu. Haona wivu.
Mshusha bwana. Mimi naomba uondoke.
Sasa we nawe. Mimi leo nalala huku.
Mimi makelele na mwanamke wako sitaki. Wewe mwenyewe unamjua yule kivurugi wako hapa, atakuja hapa ataanza kupiga makelele na unajua kabisa leo zamu yake. Naomba ujikusanye mme wangu, nenda. Muda unazidi kwenda hapa saizi, mimi makelele sitaki.
Ah bwana, wajua mimi kule hata kama nalala kule, kusema ukweli tena vile sasa hivi napoteza hisia kabisa na yule mtu yani. Yani hata kama nalala kule usiku wa mrefu wallahi na hesabu naangalia paa mimi na hesabu mbao mpaka naona wapi fundi alipokosea kupigia msumari.
Hapo bwana.
Kweli kweli. Wajua bwana huku kulaha kama kulala huku jue hata kama nalala kule we mbwa waning'ata hao, hata siku moja sijawaekewa neti huno huku waeka kitundu hiki, mimi nalala kwa kitundu huku bwana.
Eti kwa kitundu sasa sikiliza. Hayo maneno yako mimi najua hayataisha leo wala muda gani. Wewe hapa usijisemeshe. Naomba uinuke uende bwana kwa ule mwanamke wako, mimi sitaki makelele Mungu. Nenda.
Wanifukuza kweli?
Ehe.
Tena. Jamani. Sasa na wewe naye nini unaingia kwenye chumba cha watoto upige hodi, ungenikuta sijavaa nguo sijajistiri inakuwaje?
Kwa hiyo uchi wa nani ungekuwa wa ajabu? Uchi wako au uchi wa mume wangu kila siku nauona, au uchi wako setting zinafanana? Uchi gani ungekuwa ni wa ajabu?
Alafu wewe kuwa na adabu, kuwa na heshima. Si unaniona ninachokiongea wewe?
Yaani wewe ndio ushindwe kujiheshimu. Kwani umekaa na mume wangu mpaka siku ya tatu imefika zamu yangu? Nakuuliza wewe je?
Unaona nilichokuwa nakwambia? Hicho ndio nilichokuwa nakwambia, mimi sikitaki. Mimi huyu nitampiga, nitamuumiza, sitaki kesi.
Kwanza nyosheni kidole mimi ndo mkubwa.
Inuka, jeba inuka.
Nenda bwana, sina haja, we nenda, sina haja.
Jeba inuka bwana na wewe inuka bwana.
Sasa wake kabangane.
Nenda bwana, tunakuja.
Amke utuondoke.
Inuka bwana, ondoka, inuka. Mchukue mwanamke wako muondoke, mimi sitaki makelele.
Nenda
Mimi hii kesi sitaki kupigana naye, huyu nitamuumiza. Mimi sishindwe kumfanya chochote.
Keti wapi wewe?
Usinyoshe vidole mpumbavu. Alafu Jeba inuka.
Bwana wewe.
Inuka, inuka, ondoka, inuka, ondoka na mwanamke wako. Inuka, ondoka na mwanamke wako. Inuka ondoke.
Acha ujinga wewe.
Alafu
Naenda wale basi basi jamani wale wewe.
ondoka.
Haya twende. Haya twende.
Twende.
Kweli Shazima yani kama
Mbavu.
Na usiruhusu kuja kwenye chumba changu shetani mmoja.
wampeleka Shazima wampeleka nabii.
Nenda huko mwangalie vile.
Wampeleka Nabii Isa kwa Pilato kweli wewe.
Ovyo. Makelele tu ngo. Kwani ningekuwa nataka lale huko si ningemwacha? Mbona nilikuwa nambembeleza aondoke aje kwako huko? We punguani nini?
Saa ngapi? Saa 3. Ndio umeenda. Hii kazi na kumeza vidonge hizi. Vidonge vyenyewe vinachelewa kutoka. Vidonge vyenyewe sasa hivi foleni, serikali inaongeza kwa muda, mtoke muda mzuri, lakini punde foleni, sio na nini. Sasa hapa niko peke yangu na njaa naye. Ukimeza vile vinakuangua njaa. Halo?
Halo.
Niambie.
Salama kwema?
Safi.
Ehe, vipi mbona umeondoka bila kuniaga?
Nisikize nikwambie. Huyu mtoto mlee vizuri. Ehe, jambo la pili. Naomba usiwaambie ndugu zako kama mimi nimekubea ukimwi. Kuwa makini.
Kwa ndugu mimi siwezi kusema, lakini kumbuka unatuma hela. Huwa unatuma hela, natakiwa nile nishibe, mimi ninaumwa sana huku.
Na la muhimu zaidi, wewe unaenda kuchukua vidonge hospitali. Afu ukienda hospitali na mtoto huyo mpime, ujue ikoje. Ehe, na ufanye mazoezi, ufanye mazoezi. Mimi hapa nafanya mazoezi mpaka sasa naona niko ngangari. Niko vizuri. Kila siku nafanya mazoezi.
Asubuhi na jioni na ufanye mazoezi.
Sawa, nimekuelewa. Mazoezi nafanya, mtoto namwangalia. Vipi na wewe, mbona matumizi hutumi?
Na kuhusu matumizi, mimi kila siku nitakurushia bukubuku. Kila siku ya Mungu nitakurushia bukubuku.
Bukubuku, bukubuku inatosha nini? Eh? Kumbuka ninaumwa, natakiwa kula vizuri, mtoto avae, mimi nivae, yani he, afu niambie 1000, hiyo 1000 inatosha kitu gani?
Inatosha. Ah, wewe hadi dagabichi unasikia na wewe kelele. Ndio hivyo. Eh. Kuwa makini. Ah, baadaye. Ah! Kufa hatufi. Lakini cha moto tunakiona. Kidonge kangumi. Ah! Ah, kweli Mungu mkubwa. Ah, tayari sana. Ah. Nende. Nende kulala tu. Nende wapi sasa? Genge nitafungua hata baadaye.
Hapo ulipendeza. Kumbe mzuri mwanangu.
Mwenyewe kipindi hicho na posti zangu tu vitu hapo kwenye mtandao.
Acha, yaani utafikiri si wewe.
Kilembo.
Kumbe ndio maana mwanangu amechanganyikiwa.
Mama.
Sasa mbona sasa hivi unajiachia?
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam mume wangu.
Ah, mwashindaje hapa?
Hapa alhamdulillah tuko poa.
Basi tuko sawa.
Ah, sasa hebu mwambie Tunu aende gengeni sasa. Mama, nilikuwa huko nachelewa chelewa kidogo, lakini naeka mambo sawa, alhamdulillah. Ni mambo yaenda vizuri sasa. Aende Tunu huyu aende gengeni akachukue vitu ili fanye tabaruku ya hapa mchana huu.
Rifi ametoka, sijamwona muda mrefu, sijajua hata ameendaje.
Hayupo, hatoka.
Sijajua mama amemwagiza sasa.
Kwa kweli sijamwagiza popote, ila sijui yuko wapi.
Lakini mama, ili swala anaongea kila siku, lakini waona kama mimi naongea sana ati, eh? Huyu Tunu afanya kuondoka tu hapa, yeye ajiamulia tu kusema aondoke, akaishi nyumbani hapa akashida, akafanya mambo ya hapa na pale, akasaidiana na wifi zake, hapana. Lakini yeye atoka tu aenda zake huko, aenda anaweza kalala hata siku tatu nyumbani hayupo, haonekani. Lakini mama wewe waichukulia kawaida sana ili swala, lakini si zuri ati wala si jema, eh?
Sasa Jeba, hivi Tunu ni mtoto mdogo. Tunu sasa hivi anajitafutia. Hivi unataka mwanangu hata akitaka kiwembe akuombe wewe, akitaka kwenda kusuka akuombe wewe. Sasa hivi yule ni mtu mzima na akili zake, anajua jema na baya. Kwa hiyo hata akiondoka anaenda kwenye mishemishe zake. Na kweli sasa hivi tunamshukuru Mungu, hatukosi vinyama hapa viudambu udambu mwenzangu, sasa hivi tunajisosomora seti mko wangu. Mwenyewe akiokota huko analeta. Kwa hiyo mwache tu atafute, labda akapata fani yake mwenyewe huko anajiendeleza. Akiona amechelewa analala huko. Kwa hiyo huwezi ukamsumbua mtoto mkubwa kama vile.
Ala. Kwa hiyo wewe mama waona afanya vizuri kabisa hivi, eh? Labda baba nikwambie kitu kimoja kama hujajua, hachafua jina yule. Jina lake la chafuka latamkwa sana huko mtaani, wewe hujui tu. Yule hawa kina 45 hawa bodaboda wote wamjua yeye. Bodaboda wote karibia bodaboda 10 na hawa wana namba zake yeye. Eh? Wasema huyu mimi nakaa pale namsikia tu huyu Tunu hivi Tunu hivi. Lakini wewe waona jambo la kawaida tu, waona zuri tu hivyo. Eh?
Lakini mume wangu, unajua mimi tangu nimekuja hapa sijai kusikia sifa mbovu za wifi hizo, sijui za kuzurura, sijui nini na nini. Mbona mimi sijai kuzisikia, lakini sijakawa namsingizia tu watu.
Wewe wasema tu wallahi, kama mimi wewe ungekuwa wewe waenda kule usingevumilia maneno wasikia. Mimi ndo nahangaika naenda kwa rafiki yangu Chaku gengeni, naenda kule kijiweni, bodaboda wote wamjua yeye. Wamtaja yeye tu kule jina. Wamsimulia yeye tu. Mimi nasema kama yeye hataka mwanaume alete barua hapa akaolewe, atulie huko nyumbani kwake, lakini siku kunitia aibu mimi sitaki ati mama.
Umemaliza kuongea?
Ah, we kawaida yako kama mimi naongea swala la mwanao Tunu, waje juu waona wakasiliko kama vile mimi namnyanyasa sana ati.
Jeba au bodaboda 10 unaoongelea, lazima atatokea mmoja wapo atamuoa naye atafunga ndoa, atakuwa kama wewe, atakaa kwenye ndoa yake. Lakini sasa unavyoanza kumuonea wivu hivi watu watakuelewaje? Si watajua unamtaka dadako sasa. Watajua unamtaka dada yake, amuache.
Ahangaike, lakini katika hao 10 lazima tu atatokea mmoja atamweka ndani, bwana mwanangu naye ataolewa, atavaa shela.
Ah, kwa hiyo mama wewe waona zuri hili, wamchambue. Kwa hiyo wale wamchambue, wakamchambua hasa mpaka toke huyo mmoja akaja kujizolea tatizo ati.
Hayo matusi sasa. Amchambue kivipi? We mbona watoto watu umewachambua, ukaona haitoshi, ukaangukia kwa Muhaya, ukamzoa ukamleta ndani, ukamchambua ukamchambua, hatimaye naye ukaona sijui akutoshelezi, ukaanza kumwingilia mtoto wa watu, huyu Shazi kipenzi changu, ukamchambua naye ukamleta ndani, uko naye ndani, na yeye muache achambuliwe. Lakini hao wachambuaji atatokea mmoja tu atampenda, atamweka ndani, naye atakuwa mke wa mtu. Lakini unavyoongea hivyo inadhihirisha wazi unamuonea wivu dada yako. Sio vizuri mwanangu, hebu muache ale raha zake, ndio muda wake. Unataka akalie kaburini? Unataka akafurahie wapi?
La haula ya kuata. Mama watupa maneno hayo. Lakini mimi nakwambia mama, hapa nyumbani kwangu mimi sitaki. Kama ashindwe yeye aende huko huko ama akapange chumba chake akae huko, lakini aibu mimi nyumbani kwangu sitaki. Sitaki fedheha mimi ati. Ha? Nasema kama pamshinda hapa aondoke.
Basi mume wangu na yeye basi.
Ah, mimi sitaki ujinga ati. Nataka kurubia dhambi hapa mimi nianze kufanya malaya mtu anafanya. Sitaki mimi kama pamshinda hapa nyumbani kwangu atoke ati.
Mimi nimejua mtu umekuja na kitu cha maana, tunakaa tunaongea cha kifamilia, kumbe mambo yenyewe ya wivu meusi ovyo. Kama mambo yenyewe ndio hivyo, kaeni wenyewe muongee, mimi sitaki habari zenu.